God is a God who listens to the voice of his people. He is our God who looks at his people. Glory be to God. Yeye ni Mungu wetu ambayo anafanya kila kitu, na yeye ndio anatupea chochote ambacho tunahitaji. Na kama tunajua anatupea chochote, hatustahili kunyamazia tu ati unakaa hapo, oh, Mungu anajua. Hapo ndio tunastahili kulook at. Wengine wanasema la kwamba wamezoea kusema la kwamba, oh, mimi nimeokoka lakini sioni usaidizi wa Mungu, sioni akinisaidia. Na Mungu anasema, anatuambia la kwamba ask. Na after asking you seek, after seeking you will find. Glory be to God. Ask is a symbol of speaking things. You ask, you speak it. You speak it out. Whatever you need in your life, you speak it out unto God. Or when the Lord has directed you to somebody, you go to that person and you speak it up. The person will not know whatever you want unless you speak it out. Hallelujah. Let's take an example. I want to call Kate to come forward. Just come, but don't speak anything. Hallelujah. Kate has already came to me, but when she has not speaking, she has not spoken anything, I will not know what she wants, isn't it? Siwezi kufahamu, siwezi jua anataka ni nini. Sasa hiyo ni Mungu amemdirect kwangu, lakini she has not spoken it up. Unaweza enda tu kwa yule Mungu amekudirect, enda kwa mtu fulani utapata usaidizi. Lakini unaenda tu umenyamazia, hauwezi. So our God knows that we need things. But when we have not spoken it up, He will not release it. Hallelujah. He will not release it to us. He is using the word of our mouth. The word of your mouth is using. Children, if you go to school and your desire is to become number 1, number 2, number 3, if you have not spoken it up to God, oh God, I want to improve in my schooling. I want to reach to such and such a grade. If you don't pour your desire to God, pray it, speak it up, the Lord will not surrender it to you. So, speaking things into being is to let things happen. Hallelujah. Let things happen. In the book of Job, Job 22, 28, it says, what you decide on will be done and light will shine on your ways. What you decide on will be done and light will shine on your ways. Whatever you decide in your heart, Whatever you have spoken it out will be done, and the light will come unto you. In the King James Version inasema, thou shalt also decree a thing, and it shall be established unto you, and the light shall shine upon thy ways. So in the book of King James brings it to decree things. You have to decree it, you have to say it, you have to speak it up. What you want, and the Lord will make it to be done. I want to tell you that our God, He will not and never ashame us. You yourself, you are ashaming yourself because you need something, but you don't say it up. And when you need something, you have said it, but you have not waited upon that thing. You have not even put your hope on that thing. Hallelujah. In the book of Romans 5, the scripture said that hope will not let us down. Many people are speaking up, but they don't put their hope in the things that they need. They need. In the book of Wafilipi 4:19, this scripture assured us that God will give us whatever we want. We want. The scripture said, Philippians 4:19, and my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. And my God will meet all your needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. That assured us that everything that we need, the things God will not give you something that will make you come out from his ways. Hiyo akiangalia tu hataweza kupatia kenye unataka, na anajua hiyo itakutoa kwa njia zake. Lakini kile chochote unataka na itaweza kusaidia, ukimuitisha anakupea. Glory be to God. Yeye ndio anapeana kila kitu, anapeana utajiri wetu kulingana na utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Kila kitu tunapokea kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? So wapendwa, we have to speak things into being. Sati kila kitu, yani tuna repeat things, tuna repeat things. Oh God, I want this. God, I want this. God, I want this. But it is not happening. When it is not happening, come again to the point. See what is not making these things happen. Is it I myself? Mimi ndio sijaweka matumaini langu, ama mimi sina amani, ama mimi niko aje? Because our God does not lie. Hallelujah. Our God does not lie. Ndio maana Mungu huyu katika maandiko inasema la kwamba kila kitu unapotaka ukitafuta utapewa kwa jina la Yesu Kristo. Utapewa. Tunahangaika, tunafadhaika kwa sababu gani? Hatuweki matumaini letu.
Tunaitisha, yes, unaweza speak it up, but unarudi unasema, na hiyo kitu itafanyika kweli. When we ask something without doubt, we believe that it will happen. Glory be to God.
Hallelujah.
Everything that we ask without doubting, God will give us. James 1:17. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadow. Every good things and perfect things come from the Father. Hizo vitu hazitatuletea majuto. Yale yote ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu haitatuletea majuto, haitatuletea madhara. Lakini za mwovu shetani tunaona most of them inaleta madhara. Wale ambayo wameingiana na Illuminati, unakuta la kwamba hizo maroho zinaidai mtoto wake firstborn, sacrifice your firstborn, sacrifice your father, sacrifice your mother, kwa sababu yao ni iko na kilio na kushiaga meno, lakini ya Mwenyezi Mungu haina majuto. In the book of Proverbs 10:22 inasema la kwamba baraka ambayo Mwenyezi Mungu amepeana haina kilio. So ya Mungu haina kilio. Hallelujah.
Hallelujah.
But he is still waiting for us to ask. Ask, speak it up. Don't just go there, sit there, look at the people and doing nothing. If you want to prevail, work on it. Glory be to God. Work on it. Proverbs 10:22. The blessings of the Lord brings wealth without painful toil for it. Brings wealth. Blessings of God has no sorrow. So whatever you will get from God, put faith first. Have faith in you. Oh God, I believe in you and I know that you will never, never fail me. Hallelujah.
Amen.
Whatever you want to prevail in, ask God, and you will see that the Lord will work upon it. Proverbs 18, 20 to 21. Proverbs 18, 20 to 21. 18, 20 to 21, the scripture said, from the fruit of their mouth a person's stomach is filled. With the harvest of their lips they are satisfied. So from the fruit of their mouth, from the fruit of your mouth, kinywa chako kinazalisha nini? Mdomo yako yanazalisha nini? Kenye kinatoka kwa kinywa chako ndio utaila matunda yake. Kinywa chako ikinena mabaya, hiyo mabaya ndio utavuna.
Wengine wanajiroga kwa maneno ya vinywa vyao. Wengine wananena jambo na wanaona tu, oh, ni neno tu nimesema, lakini hilo neno iko na power, iko na nguvu. Na Mungu anaangalia maneno ya vinywa vyetu. Anaangalia maneno yetu. So tunastahili kuangalia kenye kinatoka kwa vinywa vyetu, ndiposa tuweze kukula matunda ya vinywa vyetu, matunda iliyo bora, matunda iliyo sawa. Those who, sorry, with the harvest of their lips they are satisfied. Tutashibishwa na maneno ya vinywa vyetu. Unapo tafuna maneno ya baraka kwa maisha yako, oh, mimi sitaendelea kukaa fukara vile niko, sitaendelea kukosa hii, sitaendelea vile ninateseka, mimi nitatoka kwa mateso. Na Mungu anaangalia hatua ambayo utachukua kutoka kwa hiyo mateso. Glory be to God. Unanena nitatoka kwa hii mateso, na unaitisha Roho Mtakatifu nguvu na uwezo ya kutoka kwa hiyo mateso. Petero anapowekwa ndani ya jela, mahali pale hakutoka kwa uwepo wa Bwana. Na waaminio wamekaa wakiitisha la kwamba Petero aweze kutolewa kwa jela. Naye Mungu akaweza kusikia maneno yao, vile wananena, vile wanaomba, vile wameweka matumaini lao kwa Mungu ili Petero aweze kutoka. Na Mungu akasababisha malaika wa Bwana akaenda kwa jela, na pale malaika akaweza kumfungua vile alikuwa amefungwa na akaweza kutoka. So maneno ya vinywa vyetu viko na nguvu sana. Tusipoangalia kenye kinatoka kwa kinywa chetu, hatutaweza kupata mazuri, tutaweza kuendelea tu kuwa mateso kila wakati. So tunaponena vitu, tunene vitu ambavyo vinakuja kufanyika. Glory be to God. Tunajua la kwamba kupitia neno tu, vile Mungu alinena akaweza kuumba kila kitu. Akaweza kuumba kila kitu, akaumba ulimwengu, mbinguni, kila kitu ndani yake kupitia neno. Anaposema let there be, let there be light, which means kenye anataka ndio alikuwa ana point. Let there be light. Akaanzia moja kwa mingine. We Christians tunakoseanga kwa sababu we pile many things at once and we wanted them to happen at once. Let us choose the priority. Choose the particular priority. You know that at this juncture I want this to be happen. Say to God, quote it with the word. Glory be to God. Quote it. If you want food, God, I want food. And when food has come, go to another one. When that has come, go to another one. Because the Lord has Given us that authority to speak things up as he used the word. Hallelujah. He used the word to create things. So we also have that spirit to speak it up, and it will be done. In 2 Corinthians, let us read there. 2 Corinthians chapter 4, 13. The Lord has given us that spirit of speaking things to being. 2 Corinthians chapter 4, 13. Marianne, have you reached there? You can read it loudly.
Chapter 4, verse 13. The scripture says, I say because I believe. In the same spirit of faith, we also speak because we believe.
Hallelujah. 14.
We know that God, who raised the Lord Jesus to life, will also raise up with Jesus and take us, together with you, into his presence.
Glory be to God. So we speak things because we believe. Speak it up and let it be. Do not put any doubt. Do not put any doubt on top, because when you put any doubt, you will not receive whatever you want. But you speak it up as you believe. We know that God created the world through faith. He believed when I speak it up, it will be. Glory be to God. Since we have that same spirit of faith, we also believe and therefore speak. We have that same spirit that the Lord Almighty has. He has given us His spirit. If He has given us His spirit, so we have to speak things into being. Speak it up without putting any doubt, and you will see that things will come to being. You will get things. You will see things are being changed upon your life. You will not live a natural life. You will live a life that pleased God. You will live a life that glorifies God. When people sing at you, they will know that this man is different from the others because of the word that comes from your mouth. Say, I don't want to be like this. I don't want to dress like this. I want to grow. In my spirit, I want to grow spiritually. Those who want to grow spiritually, you will not be dormant on the day of salvation. Some people are just dormant on the day of salvation. They are just there. Oh, I received salvation. Like when I was in a ACK. If you don't say the day that you received salvation, you are not a born again. So we used to say, oh, nilipata wokovu 2017. Mimi nikaona kwamba nilipata wokovu 1977 when I was standard 6. Sasa hiyo ilikwama kwa ulimi yangu, kwa sababu tulikuwa tunarudi pale tulipatia wokovu na hatujadwell hii katikati, vile unachimbilia hiyo wokovu iweze kukua wokovu kamili ya kumfuata Yesu Kristo. So kuchimbilia hiyo wokovu vile uliipata, kuicultivate ili ikae strong, ikae fruitful, ikae Ya nini ya kuonyesha la kwamba una grow inakuja kukua ngumu kwa wengine, lakini inakuwa rahisi unapo believe in your heart, I received salvation and this Jesus Christ is in me, so I want to grow. So the thing that comes from your mouth, you will quote it on, you will speak it on. God, I thank you for the salvation that I received, and I want to grow. I want to come from this step where I am, ili niweze kuenda step ingine. Ukifikia hapo unakuta utukufu wa Bwana. Tena Mungu anakuinua katika utukufu nyingine. Glory be to God. Without that, singeweza kufikia pale niko. Hata nilikuwa ni nani kusimama mbele ya watu nikihubiria watu? Mimi sikukuwa mtu ambayo anatamanika, lakini kwa neema ya Bwana na kwa neno la vinywa vyangu Mungu akaweza kuniinua, kwa sababu sikuwa nataka nibaki pale nilipatia wokovu. Glory be to God. So speak things into being. Ukitaka kukua in spirit, speak it up. Every step, ask God to lead you. So we speak things because we believe. We believe. That spirit is in us. Asubuhi tuliweza kuona la kwamba we come to the high priest. We have come to the high priest, the priest, the great priest is together with us, he is in us. Hallelujah. In Hebrews 11:3, Waibrania 11:3, through faith we understand that the world were framed by the word of God. So things which were seen were not made of things which do appear. So tunajua la kwamba ulimwengu, mbingu na ulimwengu iliumbwa kupitia neno. Neno la kutoka kwa kinywa cha Mungu Baba anaposema let there be, na kila kitu kikaweza kutokea pale hakukukuwa na kitu. Glory be to God. Psalms 2:8. Psalms 2:8. Psalms 2:8, wale ambayo wanaandika. Psalms chapter 2:8. Ask me and I will make the nations your inheritance, the ends of the earth your possession. Ask of me. You will not just ask things when you are, yani asking things is speaking things out. And when you listen, you don't ask, you will not get. So God said that ask of me and I will make the nations your inheritance. The nations, nitafanya mataifa ikue urithi wako. Kenye kiko kwa mataifa. Imagine Mungu aliumba kila kitu katika ulimwengu, lakini shetani ambayo alirushwa, shetani alirushwa katika ulimwengu akanyakua kila kitu, na vile alinyakua kila kitu, sasa sisi ni kuenda mbele ya Bwana, kwa sababu we don't belong to Satan. We don't belong to Satan. We cannot go to Satan and ask Satan, unipatie. Wale ambayo wanaenda kwa shetani, tunaona vile maisha yao iko, wanapokea mali mingi, wanakaa kwa raha, lakini hiyo raha yao nini, haina muda mrefu, na hata kama iko na muda, mwisho yake itakuwa ni majuto. Lakini sisi yetu ambayo yanatoka katika ulimwengu, Wa Mungu, tunaitisha Mungu. Anasema uniitishe na nitawapatia urithi wa ulimwengu. Kenye iko katika ulimwengu, chochote ambacho tunataka yeye anatupatia kutokea hazina yake ambayo ameweka kwa siri. Anatupatia, kuna hazina bado Mungu ameweka kwa siri. Na hapo kwa siri ndio tukienda mbele yake tuweze kumuitisha, atatupea. Ask. Speak things into being. Do not just keep quiet. Even if you speak it once, you speak it today, and you see that there's nothing coming out. Just continue. JesusChrist said that we persist in prayers. And in our praying, we are speaking to God. We are telling God something from our hearts. Hallelujah.
Amen.
So speak it up and it will come to being. Ask God what you want. Ask God and He will give unto you the nations to become your inheritance. Do not be quiet. Hallelujah.
Amen.
Do not be quiet. Tell God something and the Lord will enable that thing to come out into being. Tumeona hapo la kwamba matunda ya vinywa vyetu ndio tunatosheleka nayo. We are becoming satisfied with the things of our mouth. But if the things that comes from your mouth is things that will not enable you to grow, you will just remain dormant. You will not just remain where you are. You are. Speak it out. Hallelujah.
Amen.
Speak it out. So I want to give you a moment. You speak something, what you need from God. First, we say that you tell God one thing at a time. Do not just babble all the things at once. Oh God, nataka mtoto, Mungu nataka hii, Mungu nataka hii, Mungu nataka hii. Hapana. Even at the day of creation, God did not say everything at once. Hallelujah. He said, let there be. And that thing was there. Come to be. And he said it is good, and glorify the thing. Glory be to God.
Amen.
Then he tells another section, let there be. And that thing was being. So let us not just babble things at once. Let us learn how to draw near with a sprinkled heart, a sincere heart before the Lord, telling God something. Look at the thing that is bothering you most. Just a thing. Look at, you know, whatever is bothering you most. That is the thing I want you to go before the Lord with. Speak it up and give Lord a chance. That thing will come to being. After coming to being, you will give God another chance, telling him something. Glory be to God. Let us stand and speak it up before the Lord. Speak before the Lord, and the Lord will make it to be. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Tuweze kusimama mbele ya Bwana. Hapo ilikuwa ni mafundisho vile tunastahili kunena jambo mbele ya Bwana, ili neno ambalo tumesema tungojee ili iweze ku